My wife can't stay, and she is afraid, and I am afraid also to be by mistake, because the malaria is difficult. This is the first thing. This is the health. It's important. Firstly, the health, and after, this is the philosophy also for the club, because my philosophy to give chance for the Tanzanian players, for the academy. Okay, and if you want to make this, you need time, and because the new players. So this year we have 4 players who signed the contract from academy, and we are not like I did example at Simba like Lanka, he can pay 70 players to play, to take champion, and after they go, and the other come with another coach. It's not good for me. I want to build the team step by step, step by step. I need time. I need time. When I go every team I work, I stay 18 months. It's minimum for me to build a big, big team.
So it's sure that you won't be in Azam next season.
I am not sure, because my contract finished in the end of the year, and I am not sure. I am not sure.
So then a decision you already make about you to stay or
Perhaps because when I come, I don't come in Mercato, and not me who choose the players. Huh? You know, this is the other coach who choose the players. It's not my responsibility. So some players not play with me. You can't play with me. Huh? I don't tell you I respect the players, and you see who play. In majority, this is not Tanzanian player who play. Huh? Only 4 players who don't play. Huh? Goalkeeper who is international student, he play. Euro is Marian, Jibril Sila, and Mendoza. Other players are Tanzanian players. So if I want to buy the players, we must to buy the good players.
Ndo hivyo ndo alivyomaanisha. Kapita kwenye maeneo mengi, lakini mojawapo, yes, hilo ni la mwisho.
We must buy good players, au nimesikia vibaya?
Kabla ya hapo amesema kuondoka kwake pengine kunachangiwa na maradhi. Anapata malaria mara kwa mara, yeye mke wake pia ameshauri kwamba hawezi kusalia Tanzania kutokana na hali hiyo. Mke wake pia anaumwa.
Bana, waende, waende.
Philosophy yake katika kuamini vijana, anaamini inapinzana ama inakinzana na uongozi.
Azam.
Nasema hivi, Msabaa.
Usajili pia hakufanya yeye, ndio maana timu iko hapo ambapo ilipo.
Msabaa aende, asubuhi aende.
Lakini amekiri kwamba hana uhakika kwamba atasalia msimu ujao kulingana na hali ilivyo.
Sio hana uhakika.
Pamoja na hapo, ameshauri Azam FC kama wanataka kufanya vizuri wasajili wachezaji wazuri, kwa sababu akafananisha na Simba na Yanga, wanaweza kusajili wachezaji 7 wakaja kwa ajili ya wapataji wakaondoa wakasajili wengine. Ndio hivyo.
Nisikilize vizuri. Huo keshajua kama msimu ujao hatakuwepo.
Rashid Tausi.
Ndio maana kaongea alichoongea.
No,
Angekuwa na uhakika wa kuwepo msimu ujao asingeongea alichoongea.
Tausi amekwama wapi yani msimu?
Akisema kwamba wachezaji sio hajasajili yeye na nini, tangu anakuja si alikuwa, kwani timu sikaichukua katikati?
Anajua
eh, eh.
Kwa hiyo alikuwa anajua kama anaenda kukutana na wachezaji. Na kuna wakati hapo akashinda tu mechi nyingi. Kuna wakati kapata, nisikilize.
Na dirisha dogo si alikuwepo?
Kuna wakati kapata mpaka tuzo ya kocha bora wa mwezi hizo nini, kipindi chote hicho alikuwa asemi ya maneno.
Dirisha dogo tuseme.
Sasa hivi kaisha jua kwamba hatakuwepo msimu ujao. That's the reality. Na ndio maana anazungumza.
Anachokizungumza kina make sense au hakina maana?
Kuna vingine rubbish humo.
Kama
Sijui malaria nini nini, nenda kwenu.
hivyo hivyo.
Sijui kama unaelewa, nenda kwenu. Yaani mimi after hapo hata mechi hizo mbili zilizobaki hakuna kumaliza, nenda kwenu.
Ha?
Unajua mimi huko mwisho nimeona kuna vitu ambavyo wamevizungumza na vina make sense na ni miongoni mwa sababu ambazo naamini zinawakwamisha Azam kiasi fulani. Alivyozungumzia hii issue ya wachezaji kawakuta wanahitaji wachezaji wazuri zaidi. Unajua kuna part hapo kagusia pia wachezaji wa kigeni. Akasema wachezaji wa kigeni wanaoanza Azam FC hawazidi wanne ambao ni wa maana ni Mendoza, Raja Akaminko, Jibrin Sila na Diaby.
Jibril Sila.
Wachezaji wanne wa kigeni. Sasa na hii hata kabla ya kuongea yeye hivi, jana niligusia hapa, nilisema miongoni mwa vitu ambavyo vinawakwamisha Azam FC ni scouting yao juu ya sajili hizi za wachezaji wa kigeni. Wachezaji kwenye kusajili wachezaji wa kigeni Azam wanafeli sana. Hivi sasa tuulizane, Cheickna Diakite yupo wapi? Frank Tiese yupo wapi?
Azam.
Azam hao. Diakite, Tiese,
Yes. Waliungana na
Samake, Mamadou Samake, Frank Navarro, Alassane Diao, Blanco,
Samaki. Diarra ndo alikuwa anaumwa, ameanza msimu anaumwa eh.
Diao, Blanco, hata akiwa mzima, je, ni mchezaji ambaye ni competitive kiasi hicho? Kwa hiyo mpaka hapo nishataja wachezaji 7 wa kigeni wa Azam FC ambao ni failure, ambao wamesajiliwa katika haya madirisha matatu yaliyopita. Sasa rudi angalia na hawa wapinzani wao wanaoshindana nao. Nenda Simba, nenda Yanga. Unaweza kukuta idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni wanaofeli kiasi hicho. Na wachezaji wanazozibeba sana hizi Simba na Yanga, wengi wao pia ni group la kutosha la wachezaji wa
Wa nje.
Wa nje.
nje. Lakini ukipima quality ya wachezaji wa Azam wa kizawa na quality ya wachezaji wa kizawa wa Simba na Yanga, inawezekana sio tofautiana sana.
Hawatofautiani sana.
Azam yupo juu, sio hapo sawa, Azam inawezekana hapo juu.
Kwanza kwa sana.
Angalia Lusajo na Pascal Msindo, ni serious fullbacks wale. Nenda pale katikati ya uwanja, hakuna timu yoyote ambayo yenye viungo wa maana wa kizawa kulinganisha na Azam FC.
Mtasingwa.
Yani Mtasingwa, Simba, Yanga, sijui kokote nenda, hawana mchezaji kama Adolf Mtasingwa.
Seriously.
Uwezo wake wa kuzuia, uwezo wake wa kupiga pasi,
Passing.
Unazungumzia kwa wazawa tu, sio?
umbo lake, yes, kwa wazawa hakuna kama Mtasingwa.
Yeah, kwa wazawa.
Faisal, kuna namba 10 bora kushinda Faisal Mtanzania. Unaona?
Hapana.
Kwa hiyo ukitaja wachezaji wao wa kigeni, wao wachezaji wao wa kizawa, wana wachezaji wazuri kushinda hata Simba na Yanga. Lakini wanaposhindwa na Simba na Yanga ni kwenye scouting yao ya nje, wachezaji wao wa nje wengi wanafeli, na ndio maana nimetaja wachezaji 7 raia wa kigeni wa nje, huelewi. Yaani haiwezekani unasajili Samake, unasajili Ever Meza, unasajili Frank Tiese, unasajili sijui Franklin Navarro, unasajili Blanco, unasajili Diao. Kwa mfano wa Azam FC
Alafu Jobu, nilipata taarifa zako Jobu.
wana washambuliaji watatu wa kigeni, wana Diao, wana Blanco, yule sijui Navarro sijui ndo ashamuondosha. Yaani unakuwaje na ma center forward wawili wa kigeni alafu hauna hata mmoja wa maana?
Alafu wote hawaanzi.
Sio tu kuanza, yani huna hata mmoja wa maana. Yaani umeenda kusajili ma center forward wawili nje ya mipaka ya Tanzania na kwa gharama kubwa, alafu hamna hata mmoja wa kizao.
Wale walioondoka kina Mbombo na hawa si bora hata kina Idris.
Bora hata wale.
Kwa hiyo mimi naona sehemu kubwa ambayo wanafeli Azam FC ni kwenye scouting yao ya nje, na ndo ambayo ameizungumzia hapo coach wao Tausi, hata kama anaondoka kama nini, lakini hiyo statement waichukue vizuri Azam, waboreshe vizuri kwenye scouting yao ya
Yes. Jobu.
Hivi unajua mimi kinachonishangaza?
nje.
Hawa wachezaji wote wanaotajwa hapo wakiwa wanasajiliwa pale mwanzo wa msimu, kila mmoja hamna mtu anayepingana nao.
Na ni kwa ajili wana
Wasifu wao ukiwekwa pale, wasifu wao wakati wa kusajiliwa, sidhani kama kuna mtu alikuwa anawapinga. Lakini when it comes sasa msimu unapoelekea huko, ndo kila mmoja anazungumza ubovu wao.
Kwa mfano kina Samaki hao,
Unajua? Lakini sasa sometimes hawa wachezaji wanatoka kwenye mazingira mengi ya tofauti. Kuna adaptation period na ina take time. Shida inakuja kuanzia hapo. Jumlisha mazingira ya klabu yenyewe nayo pressure yake si kubwa sana. Kwa mfano umetaja wachezaji wazawa ambao wako ndani ya klabu ya Azam. Unazungumzia juu ya ubora wao na wao. Lakini mwingine anaweza kuargue kwamba au angekuwa kwenye hivi vilabu vingine vyenye pressure pengine angekuwa na performance bora zaidi kuliko wanazozionyesha sasa hivi.
Sasa hivi.
Though pale walipo tayari wanaonyesha better performance. Na ukitaja wachezaji wazawa utaishia kwa Msindo, utaishia kwa huyo wa Lusajo, utaenda kwa Faisal, utaenda kwa
ya hiyo ipo.
Mtasingwa
Mtasingwa. Umeelewa? Wengine hao nao inakuwa kama iko kwenye 50-50. Ukiachana na Sospita ambaye alikuwa majeraha kwa muda mrefu, yeah?
Yes.
Lakini wengine hao 50-50.
Yahya Zaid.
Yeah, Zaid Sospita Bajana.
50-50.
You can argue kwamba Yaya anaweza kufanya zaidi ya kile anachokifanya sasa hivi.
Yahya is good. Yahya
You can argue kwamba hiyo, kwa sababu tushamuona akicheza vizuri zaidi ya kile ambacho anakicheza sasa hivi.
Yeah.
msimu uliopita.
Umenielewa? Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo sijui ni nini ambacho anatakiwa akifanye. Moja kati ya vilabu ambavyo vinatumia muda mwingi sana kuscout wachezaji wa kigeni na kuwa na mjadala mrefu na kufanya analysis ndefu kabla ya kumsajili mchezaji ni Azam kuliko hata Simba na Yanga. I can tell you. Wao ndo wanakaga analysis zinakuwa nyingi sana ili kumchukua huyu mchezaji kwamba kwa nini tumchukue.
Basi uliwashauri kwenda Colombia we.
Na ndo maana wanapotajagwa pale pap bwana Azam anamchukua mtu fulani, kila mtu hakuna anayepinga.
Wakina Kipre, wakina nani wote ukitajiwa wakati wanachukuliwa it's equal.
Sasa unajua
Sema kinacho cost Azam mara nyingine wanakuwaga watu wa kwanza kujaribu soko jipya. Kwa mfano kama hapa tunazungumza Azam ndo klabu ya kwanza kwanza kuleta watu kutoka South America hapa. Wa Colombia hao. Achana na wakina Jaja wa Brazil wale ambao walikuja kwa kina Coutinho kina Yanga kipindi hicho.
Yanga alishawahi kufanya Fraga Simba
Soko la Colombia si ndo hao ndo wa kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni either uje upatie, either kuna sehemu utakosea. Katika wale wa Colombia unamzungumzia Fuentes peke yake ndo ambaye amekuja amefanya sahihi, lakini walianza kina Franklin Navarro ambaye ndo alianza, walikuja muda mmoja nadhani wale, si ndio?
peke yake.
Au alianza Navarro, I don't recall. Like mmoja kati ya wangapi? Kati ya wanne sijui.
Walianza pamoja, nafikiri walikuja katikati ya msimu.
Yes, katikati ya mzima. Kati ya wanne nadhani ni mmoja tu, kwa sababu pale kuna Mendoza, kuna Navarro, kuna Meza, alafu kuna Junior Blanco, si ndio?
Mendoza.
Yule Junior Blanco na mwenyewe ulikuwa ukitajua wasifu wake before unasema yes, Azam they have a striker.
Sasa unajua hivyo kusema kwamba watu wanakuwa hawapingi.
Mimi.